Bwana Yesu apewe sifa. So nataka niongee kidogo. Bwana Yesu napewe sifa. Msaada. Daudi anaomba msaada. Kipindi kile ameona vita zimekuwa nyingi, kipindi kile ameona vita zimechacha, so akaweka partition, akaomba msaada ya kwamba hawatapita hapo. Fanya mkono hivi, sema hawatapita hapo. Ingali wamekuja sana, hawatapita hapo. Angalia mtu mwambie wewe usiongee ama utoke hapo. Ala. Angalia mtu muulize na wewe ni kimodo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuweke road block. Tuwaweke msali wa kushinda. Haleluya. So Daudi akaona vita zimechacha, akaenda mbele za Bwana. Ni lini uliweka patisho? Ni lini ulipeleka maombi? Ukaenda kwa Mungu, ukamwambia Mungu wangu nimekuja. Yes, unaweza ukawa ulienda, lakini hukupeleka kitu kwa Mungu. You must go with something that you can take it. Take that authority. Take power. Angalia mwenzako mwambie unaendanga. That is why maandiko inasema kwamba hakuna ibada huwa haina sadaka. Sio ibada isiyo na sadaka, sio ibada. Geukia jirani mwambie ibada isiyo na sadaka sio ibada. Watu wa siku hizi, the problem we have, tumezoea, nimezoea mimi kuendanga yo. Yo, nimezoea kuendanga yo. Yo, nimezoea kuendanga bila sadaka. Look your neighbor mwambie ibada isiyo na sadaka sio ibada. Utapiga duru hapa tuhubiri sana, but you are receiving nothing. Hallelujah. Ukihubiriwa ukuje hapo kwa mitume kwa miguu, put something. Sijui ni ukora gani hii imekuwa ati lazima tuweke sadaka kwa sadaka, si zile zinakaa kwa simu, saa zingine ni zile za wale watu wako mbali. Ati tumejifundisha hiyo. Na mdasidi akiniambia Sunday anaenda kudeposit, na nikamwambia alete ingine, wewe ulete. Halo? So Daudi akaenda kwa Mungu akamwambia, so help me. Nisaidie Bwana. Angalia kama kitu kinafaa. Haleluya. Kwa hivyo na sisi leo au kutoka Sunday tunaweka, we are putting partition. Hallelujah. Partition of protection. Tunakuja na tunamwambia Bwana, tumekuja, mimi nimechoka, nimepigwa sana, sina chochote, kazi ni shida, biashara ni shida, mume wangu ni kisirani. Haya, halo, angalia mwenzako mwambie, unaenda unaweka partition. Nimewaambia ya kwamba you must put partition before the Lord that you can be protected. Unaweka laini hapo, unamwambia Bwana, naomba msaada, hawasivuke hapo. Huyu ango amekuja sana. Haleluya. Na ndio sababu naona Yesu anawakemea mitume walipoenda kuenjoy kule na wakang'oa mapepo ikakosa kutoka, wakarudi akawaangalia akawacheka. Ona leo hawajatuheshimu, hawajatusikia. Wakaulizwa namna imani ndogo na mlienda kufungua mdomo. So saa zingine kufungua hii mdomo inaweza ikakukost madhara na inaweza ikakukosi kwamba hautapiganiwa na Mungu. Amen. Kwa hivyo Daudi anapeleka msaada, anaenda kwa Mungu, anapeleka kesi yake, anamwambia God help me. Tulikuwa tumesoma Psalm 7:7 inasema nini? 7:7 inasema nini?
Nasema ya kwamba kusanyiko la mataifa na likuzunguke, na juu yake uketi utawale.
Unaona? Yaani akaona jeshi kubwa imemzunguka. Bwana Yesu napewe sifa. Akaona jeshi kubwa imemzunguka. Haleluya.
Lakini mbali na hiyo zunguko, alipopeleka kesi yake kwa Jehova, alipopeleka kesi yake madhabahuni, basi naye Bwana anamjibu, anamwambia taifa lote likuzunguke, lakini wewe ukalie, upande juu yao ukalie. Si uchune mtu mwambie, hata kama wamekusumbua, hata kama wamekuzunguka, sasa pokea mamlaka kwa sababu umekuja kwa Bwana. Pokea mamlaka kwa sababu umekuja kwa Jehova. Pokea mamlaka uwakalie juu. Hey. Unapokea mamlaka, unawakalia juu. Wewe hata unasikia aje? Angalia mtu muulize, unasikia aje? Unasikia aje? Haleluya. Uliza mtu unasikia aje? Atakuona hapo nje umeenda kuvunja ngiri moja, my friend. Ha? Aulize kweli ni mama Mugo. Amen. Haleluya. Kauliza kama ni yule tulimuona akikopa mpaka dukani anatorokewa. Can I tell you one day tulikopa tukakopa mpaka mtu wa duka anaangalia anaona kai nyao lazima ashuke hapo chini. Angalia mwenzako mwambie no.
No.
Kufikia hapo tumeweka deadline, tumeweka laini ya kumaanisha tunafika mwisho. Hapo ndipo wanafika. Tunaweka leo ushahidi, tunaweka tunasema leo Jehova Jireh nisaidie, hawa wamenizunguka.
Yes.
Aha, hey. Daudi akaambiwa na Bwana, maana Mungu alikuwa anajua ya kwamba wanampika Daudi. Maandiko yanasema ya kwamba akamwambia, basi chukua mamlaka na wakikuzunguka mataifa, panda juu yao uwakalie. Sipokea hiyo neema, natangaza kwa jina la Yesu. Huenda wamekukalia siku nyingi, huenda wamekupiga siku nyingi, huenda wamekuzunguka siku nyingi. Pokea mamlaka leo. Oh, panda juu yao, akalie. Hey. Amka kidogo, amka kidogo. Na ukivunja kitu unaleta pale. Twende, akalie. Nakasakata, tunawakalia leo. Panda juu yao, wakalie.
Hallelujah.
Akampatia mamlaka.
Yes.
Na hiyo mamlaka ni sisi tumepewa. Can I give somebody power that you can go and overtake and give them partition that they cannot hakabalakabosha. Hawawezi wakapita hapo. Hapo walifika ndio mwisho. Hapo walikulalisha njaa ndio mwisho. Hapo walisema ukae na magonjwa na umepona ndio mwisho. Hapo wamekupiga ndio mwisho. Hadi Daudi anaambiwa wawekee laini, weka hapo. Akaomba msaada, naye Mungu akamwambia hata mataifa, hata taifa lote, Wakisii, Wabaluhya, Wajaluo wote, Wabukusu, kuna Wabukusu na kuna wa Rwanda, Wanyamala, Wanyala na wengine wa Maragoli, wengine Tiriki, Wakamba, Mbadosi, whatever, twende Wakalesi. Nimeona maisani ameposa, ameweka sijui ameposa ama ameweka wapi, mimi nimepitia tu nikaona akisema sijui wameona kama mtu wapi sijui kanakaa kama kale. Watu fanya. Haleluya. Yesu apewe sifa. So hata wakikusanyika, si ukamate mtu mtingize, mwambie hata wakikusanyika, hata wakienda kwa Kalumanzila, hata wakienda kwa waganga, hata wakienda wapi, I declare by decree in the name of Jesus, kuanzia leo hawakuwezi tena, kuanzia leo watawakalia, kuanzia leo hiyo kilio imetosha.
Yes. Yes. Yes.
Usishike mtu mwambie kuanzia leo hiyo kilio imewatosha, imekutosha.
Kuanzia imekutosha.
Take over now. Angalia mwenzako mwambie take over. Ai, chukua nguvu na mamlaka, wapande juu. Ukiwaona wamekuja sana, unaona mtu anatembea hivi, unamrukia kwa mgongo, yeah. Unamwambia ai, nilikuwa nakuchezea tu, ati unajua naroga. Haleluya. Ama akipita unasema
Yeah.
atajulia mbele. Namwambia pole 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 jirani, pole jirani, pole.
Check, check.
Yuko wapi? You have done something because you are power. Angalia mwenzako mwambie kuanzia leo kile kilio ulikuwa unalia
Kuanzia leo.
Kilio ulikuwa unalia leo, Jehova amesikia.
Jehova amesikia.
Nasema Jehova amesikia kile kilio ulikuwa unalia, Bwana amesikia, nao anakuwekea ulinzi, anakupatia mamlaka that you can sit on top of them. Maleka basuka, angalia mwenzako, mwambie pokea nguvu na mamlaka, nenda ukawakalia, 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 ukawakalia. Pokea msaada, msaada wa Bwana ili uwakalie. Pokea msaada wa Bwana.
Yes.
Hey, ungejua kile naongea ungekuwa unarukaruka juu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So Daudi akaweka patisho. Akaweka patisho. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee namba ya hiyo gari. Niangalie namba ya gari watu. KCG. Mzee anaweza kuwa anakuja huko.
Bwana hao kama kwa barabara.
Kama ni ile ya moyoni. Mtu asema I receive.
I receive.
No, something nimesense kitu. Bwana asifiwe. Hallelujah. So Daudi alipoomba msaada aliupata. Gusa mtu mwambie chochote ulichoomba, hata kama kimechelewa, you are going to receive it.
Chochote
Unaenda kupokea kwa jina la Yesu. Unaenda kupokea kwa jina la Yesu. Maana Jehova amesikia na Bwana wa mabwana amesikia na anaenda kujitukuza kwa maisha yako. Angalia mwenzako mwambie, na kuanzia leo uende ikatendeke. Hebu soma First Peter 4 number 17. Petero wa kwanza 4:17. Hallelujah. KCG. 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 Amen. Sasa shida hawajanisomea ni gari gani? Gari gani? Naona kama ni gari hadi. Simu ya mke wake. Eh? Yake. Ako ndani. Oh, sawa. But Mungu ni mwaminifu. Nisomee tafadhali. Nisomee.
Petro wa kwanza.
Ehe. Ubarikiwe mpaka ulete microphone. Ehe. Na tunaenda crusade. Rahisi.
Petro wa kwanza 4:17.
Soma hivyo tu tusikie.
Biblia inasema ya kwamba kwa maana wakati umefika wa hukumu kwanza katika nyumba ya Mungu.
Kwa maana wakati umefika wahukumu kwanza katika nyumba ya Bwana. Hebu angalia mwenzako mwambie, si wakati umefika. Wakati umefika wahukumiwe waliokupiga, waliokuhukumu. Ninatangaza leo, ndio sababu inanena kitabu cha Mwanzo inasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, yeyote atakulaani na mimi nitamlaani, yeyote atakubariki na mimi nitambariki. Shughulisha mwenzako mwambie, wakati umefika. Shida ni kwako wewe unayeenda ukisengenya, utasengenya mpaka na watoto hawajui kuongea. Shida, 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 because ulipanda hiyo. Gusa mtu mwambie kuanzia leo anza kwenda juu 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 juu. Ukiona mtu anasubaa mwambie kuja huko huku. Ni vile sijui kikisi. Haleluya. Yaani wakati umefika, alafu Unamaliza.
Kwa maana wakati umefika
Kwa maana wakati umefika
wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu,
kwa hukumu kwanza katika nyumba ya Mungu.
na ikianza kwetu sisi,
Ukianza kwetu sisi,
mwisho wao wasioitii injili ya Mungu
mwisho wao wasioitii injili ya Bwana, wacha wakufanyie maringo.
utakuwaje?
Siku moja walivyokuwa wanakuambia we kazi yako ni kwenda kanisani, lazima watapata punishment, lazima watajua ya kwamba kuna kitu walikosa. Sasa ni wakati wa Bwana, sasa ni nyakati za Jehova, sasa ni wakati wa Bwana kwenda kuanza kuwaunda, kwenda kuanza kuwatengeneza, kwenda kuanza kuwaunauna. Ulikuwa anakuja na mtu kanisani, kumbe ndiye anakuja kukula kanisani. Mwambie mwenzako, mwambie my friend, uwe umekuja kanisani sio kuja kunikula, maana siku ya kukuliwa kwako itafika. Hey! Na waliokukula hapa nyumbani, yaila kwa maneno, kwa vita, kwa mambo ya aina gani, kipindi kinaenda kuingia. Siweke mkono hivi sema my time has come. Siweke mkono hivi sema wakati wangu umefika, wakati wangu umefika. Si unaweza simama useme my time has come.
Yeah.
Makorabayana. Na ndio sababu juzi tukaambiwa ata overcome, overcome, overcome.
Yeah.
Mishale yao hai overcome, hailegeze, hailegeze, hailegeze.
Yeah. Yeah.
Baki tumesema.
Kwa jina la Yesu.
My time has come, my time has come. Saa zangu zimefika, Bwana nitangulie. Oh, angalia mwenzako mwambie, waone mama yao, waone shosho yao, waone kuka yao.
Yes. Na babu yao.
Sifanyi mpaka mniletee sadaka. Hii haichekagi, hii haichekagi. Majirani waliosema
Ndio.
Kamubuga amepona.
Yes.
Wewe oda haki ya mbele. Angalia mtu muulize haki ya mbele.
Haki ya mbele.
Hiyo itakuacha. Kuja. Leta sadaka yako. Nasikia kufanya leo. Leta sadaka yako. Just come. Umechoka? Na hao wachawi. Just come. Si unaona sadaka yenye nimepata ya kwanza? Halo? Si unaona yenye nimepata ya kwanza hapo? Basi mama Mungu toka leo nenda katafuta mwingine. Haleluya. We, kujeni mlete sadaka. Ama mtaki nitumie msema kweli? Nitumie. Muniwezeshe kutumia. Maana siwezi nikatumia bila sadaka. Kimbia kila mmoja lete sadaka yako. Laka shakata. La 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 la. Nilitumia hii. Na mumeona mahansa. Angalia mwenzako mwambie, si mnasemanga hivyo na kupukusa leo. Uchawi wangu. Kimbia kwa haraka. Kimbia kwa haraka. Hebu chukua kwa kijana sasa. Ni masaa si ya mchezo hii. Sasa hii. Haleluya. Kimbia kwa haraka. Ukimaliza kutoa sadaka, simama hapa kwa laini. Niambie kama utaona Mungu. Watu wa video mnaweza mkaacha. Kuna siri za dada.